Umewahi kujua siri ya nywele na nyayo za miguu kibiblia? Acha nikwambie. Katika Biblia Takatifu nywele zinawakilisha vazi. Nywele zako ni vazi, lakini pia nywele zako ni utu wako. Unapogusa nywele au unapozungumzia nywele za mtu, unamaanisha vazi la mtu au unamaanisha utu wa mtu. Na hili ni jambo muhimu, na muomba Roho Mtakatifu aweze kunisaidia ili uweze kunielewa. Katika maandiko matakatifu, vazi la nywele lilikuwa linaweza kumwakilisha mtu, lilikuwa linaweza kuwakilisha muonekano wa mtu, lilikuwa linaweza kuwakilisha nafsi ya mtu. Na ndio maana katika maandiko matakatifu ilikuwa katika Agano la Kale, mtu akifa, wale walio karibu yake walikuwa wanatakiwa wanyoe nywele ili waweze kuomboleza, kuonyesha kwamba wameingia kwenye maombolezo. Lakini pia watu wanapokuwa na hali fulani ya kuingia kwenye hali ya maombi ya maombolezo, ilitakiwa waweze kutoa nywele au kuzinyoa nywele ili waingie kwenye hali ya maombolezo. Katika maandiko matakatifu Biblia inasema kwenye Yeremia 7:29, zikate nywele zako e Yerusalemu, uzitupe ukafanye maombolezo juu ya vilele vya mlima, kwa maana Bwana amekikataa na kukitupa kizazi cha ghadhabu yake. Lakini pia ukisoma Ezekieli sura ya 5 mstari wa 3 anasema, nawe twaa nywele chache katika hizo na kuzifunga katika upindo wa mavazi yako. Nitakupa maana nzuri na utaweza kunielewa. Nywele zilikuwa zina maana kubwa. Katika ulimwengu wa roho nimekwambia zilikuwa zinawakilisha nafsi ya mtu, lakini pia zilikuwa zinawakilisha vazi. Na ndio maana ukiangalia kwa habari ya Samsoni, wakati ule Mungu alipotaka aweze kuziweka nguvu za Samsoni, aliweka kwenye nywele zake, kwa sababu alijua utu wa Samsoni uko kwenye nywele, na siri ya kuinuliwa kwa Samsoni ilikuwa ndani ya nywele zake, kwamba nywele zitakapoendelea kuwa nyingi zisipokatwa, na nguvu zake zitaendelea kuwa kubwa. Na ndio maana utaona kwamba kuna baadhi ya watu wakichukuliwa unywele wa utosi au nywele fulani kwenye mwili wake, mtu anaweza kuchezea chochote katika maisha yake, kwa sababu nywele yako inakuwakilisha wewe. Na ndio maana hili huwa nawaambia wapendwa, na wengine nawaambia sasa mnaonisikia. Wakati mwingine haya mawigi ambayo tunanunua ambayo yametengenezwa kwa nywele za binadamu halisi, unapoweka kichwani mwako kuna connection ya kiroho. Na wengine unakuta sasa wamekuwa na mapepo mengi, wamekuwa na mashambulizi mengi, ni kwa sababu kuna muunganiko mkubwa kati ya nywele na mtu. Na ndio maana utaona ukipita mahali ukikutana kitu kibaya, unasikia nywele zimesisimuka. Unaona kabisa nywele za mwili zimesisimuka. Unaona hapana, hapa sio kitu cha kawaida. Au ukiwa kwenye maombi unasikia nywele zimesisimuka, ni ishara fulani ambayo inakuonyesha kwamba kuna kitu ambacho sio cha kawaida, au kuna nguvu ya kiungu ambayo imepita mahali pale. Kitabu cha Ayubu sura ya 4 mstari wa 15, Biblia inasema kwamba ndipo pepo lilipita mbele ya uso wangu na nywele za mwili wangu zikasimama. Na nywele za mwili wangu zikasimama. Kwa utaona kwamba kuna mahusiano makubwa kati ya nywele zako na mambo ya kiroho. Na mtu akichukua nywele za mtu akaenda kuzitengeneza akijua kwamba ni fulani, sio ziwe nyingi, akijua kwamba ni fulani, anaweza kunuiza chochote. Anaweza kunuiza chochote, anaweza kufanya chochote, anaweza kugusa chochote na kufanya uharibifu wote. Na ndio maana hata watoto wachanga wanaponyolewa nywele, zile nywele za uchanga, kama ukawa umezitupa tu ili mradi mahali ambapo unajua kabisa una mashambulizi ya kiroho, mtu anaweza kumchezea mtoto wako vile anavyotaka. Kwa nywele zina mahusiano makubwa na wewe. Kuna watu nafsi zao zimeibiwa kwa sababu nywele zao zilichukuliwa. Kuna watu wakaenda kwenye masaluni ambao wanafanya vitu vya giza, nywele zikachukuliwa, mtu akamtengeneza mtu vile anavyotaka awe. Wengine ni wanaume, nywele zao zikachukuliwa, amejikuta amekamatwa na mwanamke fulani, hawezi kujizuia, hawezi kujielewa. Nywele inaweza kukuhamisha kiti, nywele inaweza ikakuonyesha, ikakuondoa mahali ambapo ilitakiwa uwe ukawa mahali pengine. Nywele ni lango, linaweza likawa lango la kuingizia baraka au lango la kuingizia nguvu za giza, lango la kuingizia uharibifu, lango la kuingizia mashambulizi. Lango, nywele ni lango, nywele ni wewe. Nywele ina mahusiano makubwa na wewe mwenyewe. Nywele ni vazi lako. Yani wewe kuna namna ambayo unatambulika kwa nywele yako katika namna ya kiroho. Nimekwambia nywele pia ni vazi. Vazi. Kitabu cha Mwanzo sura ya 25 mstari wa 25 anasema, wa kwanza akatoka, naye alikuwa mwekundu, mwili wote kama vazi la nywele. Mwili wote kama vazi la nywele. Kwa utakumbuka na utaweza kuelewa kwamba nywele ni vazi lako, nywele ni wewe mwenyewe, nywele ni utu wako. Jitahidi sana unapoona kama kuna kitu ambacho sio cha kawaida kimeendelea kwenye nywele zako, jitahidi kuomba. Lakini pia epuka kuvaa Mavazi ya nywele ya watu wengine. Wakati mwingine utajikuta unafungua lango la mapepo, lango la matatizo. Wengine mmejikuta mmeshiriki miungu pasipo ninyi kujua, mmevamiwa na majini mahaba, mmevamiwa na majini kutoka Uarabuni yakapitia nywele, mmevamiwa na majini kutoka wapi? Unasema hii nywele yangu original. Ni kweli original, lakini yule aliyokuwa ameivaa ile nywele alikuwa ni nani na alikuwa na vitu gani? Lango la nywele ni kitu muhimu. Lango la nywele ni kitu muhimu sana, na inatakiwa uweze kulishughulikia unapogundua kwamba kuna mambo ambayo sio ya kawaida yanaendelea katika maisha yako. Natamani nizungumze na wewe mambo mengi zaidi ili uweze kunielewa, lakini nywele ni lango muhimu. Nywele ni lango linaloweza kuyafunga maisha yako. Nywele ni lango ambalo linaweza kuyafungua maisha yako. Nywele ni lango ambalo linaweza kukufunga na kukufungua. Jitahidi kujua habari ya nywele. Jitahidi kujisimamia kwa habari ya nywele. Na hii pia hata kwa kina mama. Wakati mwingine si kila anayekusuka msusi ukasema ni msusi mzuri. Wako wasusi ambao ni maajenti wa shetani. Kazi yao ni kuchukua nywele na kuzifanyia uharibifu ili kufunga maisha yako. Unakuta baada ya kusuka, umesuka nywele za gharama, lakini kichwa kimeuma kuliko kawaida. Baada hapo magonjwa yametokea, baada hapo uharibifu umetokea, uchumi umepotelea hapo, ndoa imekuwa haina amani. Ni kweli unajiona umependeza, lakini baada ya kupendeza nini kimeendelea? Unakuta ndio maisha yamezidi kuwa magumu, uchumi umezidi kuwa mgumu. Unaona kuna mtu ambaye ana wateja wengi, unasema huyu msusi ni mzuri sana. Si kila mmoja ni mzuri sana. Wako wengine wanachukua nyota kwa njia ya nywele, wako wengine wanachukua vibali kwa njia ya nywele, wako wengine wanakukamata kwa njia ya nywele. Akichukua nywele zile anajua namna kutengeneza. Hata ungeenda wapi utatafuta msusi yule yule na kuona kwamba ndio msusi mzuri kuliko wasusi wengine. Jitahidi kuwa makini kwenye jambo hili. Lakini zaidi sana ni kutie nguvu ya kwamba Mungu anaweza kukusaidia. Mungu anaweza kukuondolea kila kazi ya giza ambayo imefanywa kwa njia ya nywele zako. Maana kama kuna uchawi na uganga umefanywa juu yako, Kristo anaweza kukusaidia. Kitabu cha Injili ya Luka sura 12 na ule mstari wa 7. Lakini hata nywele za vichwa vyenu zimeharibiwa zote. Lakini hata nywele za vichwa vyenu zimeharibiwa zote. Msiogope basi, bora ninyi kuliko mashololo wengi. Kwa kuna watu nywele za vichwa vyao zimeharibiwa, watu nywele za vichwa vyao zimekamatwa. Na lango kubwa la wanawake kuvamiwa na nguvu za giza, nywele ni lango kubwa sana. Nywele ni lango kubwa sana. Unaweza usinielewe, lakini nataka nikwambie nywele ni lango lako kubwa sana la kukufunga. Nywele ni lango lako kubwa sana la kuvamiwa. Jitahidi kuomba na kuziombea nywele zako. Usione ni kitu cha kawaida. Nimekuwa mtumishi kwa muda mrefu, nimepitia mengi, ninaelewa siri za shetani, naelewa malango ya shetani kuwavamia watu. Najua nywele ni lango. Nywele ni lango kubwa la mtu kupata mapepo. Nywele ni lango kubwa la mtu kuvamiwa, wanaume, wanawake. Nywele ni lango kubwa. Wakati mwingine wanaume tunaenda kwenye saluni ambazo zina wanawake wanaotuhudumia. Mwanamke anaweza akakukamata kwa njia ya nywele zako, anaweza akakufunga kwa njia ya nywele zako. Kwa hiyo kuwa makini, lakini zaidi sana jitahidi kusimama katika imani ili uweze kuvuka kwenye hayo mamitego na hiyo hila ya adui. Nataka nikuombee ili uone kwamba nywele zako zina mahusiano makubwa na wewe. Nataka nikuombee, nataka nikuombee. Unajua ni kwa nini Biblia inasema kwamba mtaweka mikono juu ya wagonjwa na watapata afya? Kuna connection kubwa kati ya kichwa chako na wewe. Kuna connection kubwa kati ya nywele zako na wewe. Uhai unaweza kaingia, laana inaweza kaingia, mapepo yanaweza kaingia, chochote inaweza kaingia. Na ndio maana tumepewa amri ya kuweka mikono juu ya wagonjwa, yani walio dhaifu. Na hata kama mtu anataka kuingizia roho ya kiungu, ya kihuduma, utawekewa mikono. Ile mikono maana kuweka kwenye nywele zako au juu ya kichwa chako, kuna connection ya lango la kiroho la kukuunganisha wewe na nguvu za kimungu. Nataka nikuombee na utagundua kabisa kwamba kuna vitu vilivyokuwa sio vya kawaida vilikuwa katika maisha yako, na Mungu atakusaidia. Nisaidie sasa jambo moja. Naomba gusa nywele zako, au weka mkono kwenye kichwa chako, au gusa tu nywele yako, nywele zako. Alafu utaona nini kinaendelea. Funika macho yako, mkono mmoja inua juu. Mkono mmoja inua juu. Mkono mmoja inua juu. Achilia mdomo wako sasa. Fungua mdomo wako. Iko nguvu ya Mungu inapita hapo. Ipo nguvu ya Mungu inapita hapo. Baba, katika jina la Yesu, kila chochote kilichowahi kufanywa na mtu huyu au kwa mtu huyu kwa njia ya lango la nywele, naamuru sasa kizirike. Naamuru sasa kizirike. Naamuru sasa kizirike. Kizirike, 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 kizirike. Chochote kile. Mwingine amefungwa, mwingine ameibiwa nyota, mwingine amekamatwa, mwingine amefukiwa, mwingine nywele zake zikachukuliwa zikapelekwa kwa waganga. Huyo mganga uko aliko aanze kuungua. Hayo mapepo aliyoingia kwa njia ya nywele, kamatwa.
Hayo mapepo yote yaliyoingia kwa njia ya nywele, yaliyoingia kwa njia ya mawigi, yaliyoingia kwa njia ya nywele, kwa njia ya mawigi, hayo tayari nguvu inapita hapo, tayari. Naona upako unapita, naona upako unapita. Funika macho yako, tugusa nywele zako vizuri. Utasikia kuna connection inaendelea. Utasikia kuna nguvu inapita, nguvu inapita, nguvu inapita, nguvu inapita, nguvu inapita, nguvu inapita. Naona moto huo, moto huo, moto huo, moto huo, moto huo. Naona kuna vitu vinaungua, hivyo vinaondoka, hivyo vinaondoka, hivyo vinaondoka. Hayo mapepo yaliyoingia kwa lango la nywele, wewe piga kelele, kamatwa, kamatwa, kamatwa. Kila kilichoingia kwa njia ya nywele, kila kilichoingia kwa njia ya nywele, kila ulichofungiwa kwa njia ya nywele. Wengine mmefungwa uchumi wengi, uchumi wenu, wengine mmefungiwa msioe, msiolewe, wengine mmefungiwa ndoa zisiwe na amani, wengine mmefungiwa fahamu, akili za watoto zimeibwa kwa njia ya nywele. Leo moto kwa jina la Yesu, power, power, nguvu ya Mungu ipite. Touch, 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 my God, moto kwa jina la Yesu. Haya, piga kelele, toka, toka, panda, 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 panda vyote, panda juu, panda juu, panda juu, panda juu, panda, panda, kimbia, panda, kimbia, panda, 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 panda. Hakuna kujizuia. Sauti inaigeuza iwe radi ndani yako, ipenye mpaka ndani, chochote kilichofanywa ndani yako ili kikuzuie, ili kikufunge, na tuma malaika wa moto waingie hapo ndani. Hiyo sauti unayoisikia kupitia hicho kitoa sauti, nguvu ya Mungu ipenye, ipenye hiyo, ipenye hiyo. Sogeza sauti, sogeza sauti, sogeza sauti, sogeza sauti. Huo moto, huo moto, huo moto, huo moto, huo moto. Na kamata anga, na kamata hali ya hewa, moto kwa Yesu, lipuka kila uchawi wa nywele, kila nguvu za giza za nywele, ungua sasa, huko kwa waganga, huko kwa wachawi, na tuma moto. Achia nywele za mtu huyu, achia fahamu za mtu huyu, achia kibali chake, achia nyota yake, achia hatua zake, achia furaha yake, kwa jina la Yesu. Ninalipua hizo madhabahu, ninalipua hizo maagano, zikuachie kuanzia sasa. Funguliwa, funguliwa, funguliwa katika jina la Yesu. Pokea ufungulivu, pokea ufungulivu, pokea maisha yako, pokea hatua zako, pokea furaha yako katika jina kuu la Yesu Kristo. Amen. Mungu mkuu akubariki sana, akutendee mema. Rudia tena maombi haya. Kuna ishara zimeendelea. Umesikia hali ya kufunguliwa, umesikia vitu vimekuondoka. Mwingine mapepo yameshapanda, yanakukimbia, yanakuondoka. Mwingine umesikia nywele kusisimuka, mwingine umesikia kupiga miayo, mwingine umesikia kuna ishara imeendelea sio ya kawaida. Kuna vitu Mungu alikuwa anavifungua ndani yako. Rudia tena maombi haya. Kaa kwenye eneo la utulivu, utauona mkono wa Bwana. Mungu akufungue, Mungu akutendee mema, na Mungu akupe kila unalohitaji katika jina la Yesu Kristo. Naombea lango lako la nywele likapitishe baraka, lisipitishe laana wala mikosi katika jina kuu la Yesu Kristo. Naitwa mwombezi Pastor Godwin Ayubu Ndelwa kutoka Dar es Salaam, Mbezi ya Malamba Mawili. Na hakika Mungu amekuhudumia, Mungu amekutia nguvu na amekupa hatua nyingine. Umefahamu siri za kiroho ambazo zitakusaidia kujisimamia mwenyewe. Unaweza kuachilia sadaka yako ya hiari kusapoti huduma hii. Mpaka injili imekufikia, huduma imekufikia, ziko gharama za kimitambo na kiteknolojia zilizofanyika. Unaweza kusapoti. Kusapoti ni chochote kile ambacho Mungu amekubariki. Usione ugumu kama Mungu anakufungua. Unasema tu, mtumishi wa Mungu unanibariki sana, yaani nabarikiwa sana. Ili uweze kubarikiwa zaidi, unaweza kuconnect maisha yako na huduma hii, ili watu wengi waendelee kufunguliwa, ili watu wengi waendelee kubarikiwa. Lakini pia unaweza ukanifuata kwa njia ya TikTok kwa kuandika Maombi ni Dawa, YouTube andika Maombi ni Dawa. Subscribe mahali pale ili wa kwanza kupokea vipindi vya kiroho. Namba WhatsApp niyo nimekuweka kwenye